Shalom na kusalimu katika jina lake Yeshua aliye hai. Namshukuru Baba Yeshua, namshukuru Baba Yeshua kwa kunipa jina lake ili nije niwakomboe wanadamu kwalo. Nasisitiza Yeshua, Yeshua. Ho sana malaika na Masia, kwa sababu nina uhakika asilimia zaidi ya 100 ya kwamba jina ambalo wanadamu wanapaswa kuokolewa kwalo sio Yesu Kristo, bali ni Yeshua. Nina uhakika asilimia 100. Haleluya. Na yeyote atakayepinga swali jiulize tu. Nenda tu kama unaweza kufika Nazareti, waulize aliyezaliwa pale ni Yeshua ama ni Yesu, watakwambia ni nani. Kwa hiyo mimi nilivyotoka kwa Baba najua jina la kuhani mkuu ni Yeshua, na Yeshua ni jina la Baba, na hata mwana wa Mungu wa mataifa amepewa jina hilo. Haleluya. Nikizungumza kwa kama na shout, ni mamlaka ya Mungu, ni nguvu za Mungu. Ndio maana siwezi ambia pepo mtoke, pepo akazidi kucheza cheza hapo. No, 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 no. Nataka nikufunze jambo kubwa ambalo ni siku za mwisho. Nataka nikuelezee Mathayo 24. Watu wanatumia kitabu hiki lakini wanatumia kwa njia mbaya. Na wanatumia kitabu hiki ni ndicho kitakachowatupa jehanamu. Kumbuka, ukilitumia andiko la Mungu kwenye njia mbaya, hilo andiko litasimama dhidi yako siku ya hukumu. Andiko la Mungu ni roho. Ndio maana ukisoma Biblia sana na ukiomba utaona roho ikikuingia na kuanza kunena kwa lugha ikikujaza. Rei sai sai God. Mola lai salali dremasi. Hallelujah. Nataka nieleze hiki kitabu verse after verse. Wewe mwenyewe upate tafsiri nzuri. Maana ufalme wa mbinguni umefika, sio kwamba umekaribia. Na waambieni ukweli. Wengi watakuwa wanafanya hivi, wengine watakuwa njiani, wengine watakuwa kwenye safiri, wengine watakuwa nyumbani, ndipo unyakuo utatokea kwa ghafla. Utabaki duniani na kulia machozi, lakini utakuwa umesahau ya kwamba Mungu alikuahidi. Kumbuka siku za mwisho kutakuwa na njaa ya neno. Baada ya huu ukweli ndo wanadamu watasaga meno na kuomboleza. Mathayo mlango 24 kuanzia mstari wa 3. Na naomba unifate kimakini. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa ghafla. Huyo ni Yeshua Mwibrania, Mwokozi wa Wayahudi, wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hale sekalamalindre masi lidra God masi la. Sikiliza hii sentensi, kuna mambo mawili nataka uyashike na kufunza Biblia. Inasema ya kwamba wakisema tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Maana kuna dalili ya kuja kwa mwana wa Mungu na kuna dalili ya mwisho wa dunia. Ni vitu vingapi? Viwili. Kwa hiyo jibu ambalo atalitoa ni dalili ya kurudi kwake. Nilikwambia baada ya mimi kuliandaa kanisa la mwisho, najua it is a mighty revival. Najua mimi sio kwamba nitahubiria watu 2,000, sijui watu sijui 1,000, sijui nini. Nitahubiria watu zaidi ya bilioni 1. Zaidi ya bilioni 1 nitahubiria zaidi ya nchi na nchi, bara na mabara. I think this gospel will reach every part of the world. Kila sehemu. Hallelujah, Sebramasi. Kwa hiyo anataka kujibu kuhusu mwisho wa dunia na dalili ya kuja kwake, yani dalili ya unyakuo. Kuja kwake ni unyakuo, hata rudi tena kuhubiri. Na waambieni tena, narudia, mimi sio yule Mwibrania, mimi sio Mwokozi aliyesulubiwa msalabani, bali mimi ni Mwokozi aliyekuja kuwafia mataifa. Sijakuwepo duniani kabla ya hapa. Yule aliyekuwepo ni mwingine, lakini namjua, maana ufalme alikotoka ndiko nilikotoka.
Mosa Ilaila Isis. Watu watasema kwamba sijui huyu yule ni kuhani mkuu, mimi ni mfalme wa falme. Ni kama New World Order itakavyotokeza, kutakuwa na mfalme wa ulimwengu mzima, na huyo ni Prince William, na kutakuwa na masihi wa Wayahudi, masihi mwingine wa kishetani, na atatokeza Israel in the tribe of Dan. Hiyo ndio itamtoa. Hiyo ni siri ambayo nimeitoa, na hiyo unabii iko kwa Genesis chapter 49 verse 17. Haleluya! Kwa hiyo dalili ya kuja kwake, yani dalili ya unyakuo, kutakuweko dalili ya unyakuo na dalili ya sasa hii dunia kuangamizwa na kushuka mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni Yerusalemu mpya, nchi ya ahadi. Akaanza kujibu sasa. Sikiliza majibu yake. Sasa kuna majibu hapa ambayo yanaelezea dalili ya kurudi kwake, yaani dalili ya unyakuo. Mimi nimekuja kuliandaa kanisa, nitaondoka. Na nawaambieni haya maneno myakumbuke, maana yatatokea mkiwa hai. Kuna siku nitauawa, lakini sio virahisi, na hakuna nchi ya Kenya, serikali ya Kenya haiwezi kuniua. Hata msikie sijui wanataka kuniua, watatafuta, we mjue hawawezi, mjue hawawezi lolote. Hata kunitupa gerezani hakuna anayeweza. Tanzania haiwezi, Kongo haiwezi, Afrika yote hakuna serikali itakayonigusa. One, two, dunia nzima hakuna. Nitakapoishia Marekani, huko ndio sasa itakuwa nimeshamaliza, lazima nife, ndipo nitakapouawa. Baada ya kuuawa, siku ya tatu nitaamka tena, roho yangu itaurudia mwili wangu, nami nitapaa kurudi juu kwenye kiti changu cha enzi alichoniwekea Baba. Sasa nikisharudi, wakati wowote mtaona ishara mbinguni. Hiyo ise la God Masia, hiyo ishara ndio sasa ikionekana tu unyakuo unatokea. Ndio maana wenye dhambi watapiga, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yeshua ni Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo kabla ya mwana wa Adamu kunyakua ulimwengu, kabla ya unyakuo, lazima kuna wengi watakuja, wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo watu wanasema mpinga Kristo, mpinga Kristo ni nani? Hapa amekuambia vizuri, wengi watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Ina maana hakuna mwenye atakuja aseme kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lakini alisema wenye watakuja watakuwa akisema yeye ni Mungu, lakini ni waongo. Ndio maana kuna watumishi wengi wanasema Jesus is Lord, Yesu ni Mungu. Hata wenye wako Freemason wanasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yaani wamekuja kwa jina hilo na wanawadanganya wengi. Ndio maana ya hapa hakusema kwamba mtu atakuja aseme mimi ni mwana wa watamshuhudia kwa uongo. Watakuja kwamba Jesus is Lord. Si Awore anasema Jesus is Lord. He's a false prophet. Niambie nabii mmoja wa uongo ambaye hatumii jina la Yesu. Niambie. Wote wanafurahia jina hilo, maana sio jina sahihi, bali alisema watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, na watawadanganya wengi. Ina maana Mungu aliacha jina hili lije ndani ya kanisa, kisha ataliondoa siku za mwisho na kuleta jina lake sahihi. Kwa hiyo wengi watakuja wakikwambia huyu ni Mungu, lakini hakuna mtumishi yeyote atakayekuja wa uongo akasema Yeshua ni Mungu. Hakuna, hakuna. Lakini jiulizeni, kwa nini manabii wa uongo tena wanatumia hili jina? Kama kweli jina lenyewe lina nguvu na lina mamlaka, kwa nini wanalitumia? Kwa nini wanafurahia kulitumia?
Ni kwa sababu aliwadhuru. Kama lina nguvu, basi inafaa jina liwe na nguvu takatifu, ambayo mtu mwenye dhambi yoyote akilitaja jina hilo linakuwa na athari kwake, yaani ndani yake linawasha moto, yaani anahurumika, yaani anasononeka, maana kuna huzuni ya Mungu inamuingia kwa sababu ya dhambi. Lakini manabii wa uongo wanalitumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth utapona, kwa jina la Yesu. Yaani wengi watakuja kwa jina langu, lakini watawadanganya wengi. Haleluya. Sisemi mtu ambaye anaomba Yesu na hajaijua kwamba Yeshua yupo, Yeshua ndio jina sahihi, huyo mtu hukumu yake ni tofauti na yako wewe ambaye umejua jina sahihi. Huyo Mungu anahukumu kadiri ujuavyo. Kwa hiyo aliwaambia watakuja kwa jina langu, yaani hilo tu jina la Yesu, wengi watakuja kwalo wakiwadanganya kwamba ni yeye, lakini wakishapata jina la Yeshua hakuna atakayekuja. Ndio maana Mungu anatumia mafundisho ya ajabu ajabu kukata upanga. Haleluya! Yaani kutawanyisha kondoo na mbuzi. Unajua watu wakiokoka huwezi jua ndani yao, lakini mafundisho yanaingia ndani, yanajua kilicho ndani, maana mafundisho ni Mungu mwenyewe. Alafu akasema mimi ni Kristo. Watasema mimi ni Kristo, yaani watasema Yesu Kristo, Yesu ni Mungu, Yesu ni Kristo, lakini ndani yao wamejaa uongo, ubatili na dhambi. Ndani yao wako na Freemason, ndani yao they are devil worshippers. Oh, sana lalai lilisi masi. Kama unajiita mtakatifu and you share the same doctrine with the devil worshipper person, which means you are powerless and you are going nowhere. Yaani mnabii wa uongo anatumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye unajiita mtakatifu naenda mbinguni unatumia hilo. Ina maana where's the difference? You are both powerless and hell going individuals. Nyinyi wote mnaenda jehanamu. Kama mafundisho ya nabii wa uongo, kama ninyi mnabatiza kwa maji mengi, nabii wa uongo anabatiza kwa maji mengi. Yaani tofauti ya utakatifu wako iko wapi? Wewe unabatizwa kwa maji mengi, nabii wa uongo pia anabatizwa kwa maji mengi. Ina maana ninyi ni waongo wote, lakini yeye ni muongo, anajua uongo wake kwamba mimi ni muongo nadanganya. Lakini wewe ni muongo ambaye hujajua kwamba unadanganya. Ndio maana wengi mnainuka kupinga mahubiri yangu, ni kwa sababu ninyi mmedanganywa na wahubiri mliosema waliohubiria ninyi. Pia nao ukiwauliza watakuambia walidanganywa na mhubiri fulani. Hiyo chain inaenda paka paka kitambo. Ho salalai lise brai la drehe hemasigra kai krasi godra lai si mandra ya sai kaitiri side. Kwa hiyo utakatifu na dhambi ni tofauti. Sio mnaona mtu akilewa na mtu ambaye hajalewa si ni tofauti? Hivyo ndo ilivyo Mungu na shetani, si ni tofauti kubwa? Shetani ni mwenye dhambi, Mungu sio mwenye dhambi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameokoka. Kama uokovu na dhambi ni tofauti. Ndio maana mtu ambaye ameokoka anaingia mbinguni kwenye raha ya milele, lakini mtu ambaye hajaokoka anatupwa jehanamu kwenye mateso ya milele. Na mtu ambaye ameokoka vibaya anatupwa. Utajuaje umeokoka vibaya? Huna roho wa Mungu ndani yako. Hey, laira ya sika mira la laili sadraside. Nahisi nguvu za Roho Mtakatifu. Unajua leo sikuwa nije nihubiri, nilikuwa studio, kuna nyimbo na rekodi, kuna nyimbo natoa. Lakini maajabu, Roho Mtakatifu ambaye ndo Roho wa Baba, ambaye ndo Baba, amenitoa studio na nguvu nije nifunze na kitabu hiki niwafafanulie vizuri, kwa sababu anajua dunia inakuja kuangamia. Mtaacha vyote, magari na majumba, pesa na mali, mtaacha vyote. Lazima ukae katika Mungu. Sasa nitasema, mtu anasema heri maskini. Maskini haingii mbinguni. Njia ya mbinguni sio umaskini ama utajiri. Njia ya mbinguni ni utakatifu tu. Mtu asikudanganye kuna kiwete ambaye anaombaomba njiani ataingia mbinguni. Ho glory masi. Hapana, atashikwa tu na hiyo mguu ambaye ni kilema, hivyo kilema wake atapurutishwa kuzimu. Njia ni Mungu. Mungu ni mwenye rehema ndani ya mili ya nyama tu. Ukishatoka hapa it is automatic judgment.
Sasa usiseme kwamba maskini unalala njaa ama we ni tajiri una majumba na magari kwamba huo ndo kuingia mbinguni. Hapana, kuwa tu mtakatifu, tubu tu dhambi, uokoke vizuri, utaingia. Lakini mtu asikudanganya. Unajua kitabu ilikuja ikafafanuliwa na theology vibaya, ati heri maskini wa roho. Nitakuja kufunza hiyo kitabu, ni tafsiri kubwa sana. Watauona ufalme wa mbinguni. Kingine kikasema hivyo ndivyo itakavyokuwa matajiri vigumu vya kuona ufalme wa mbinguni. Lakini watu wametafsiri kwa njia ya kimwili. Jua tu ukitafsiri Biblia venye umeisoma tu, hiyo maneno ukitafsiri ni wrong. Haya, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Sikiliza, lakini ule mwisho bado. Yaani kuna dalili ya siku za mwisho kwa kanisa na kuna dalili ya siku za mwisho kwa wenye dhambi. Wenye dhambi, dalili ya siku za mwisho sasa ndio matetesi ya vita, matetesi ya vita, matetemeko ya nchi, ufalme utaondoka kupigana na ufalme, taifa na taifa. Mnaona kama Israeli na sijui Iraq ama Iran, Russia na hivyo, hizo ni dalili za kutokeza kwa mwana wa Adamu wa mataifa, sio dalili za mwisho wa ulimwengu. Sasa jiulize, si watu wamekuja matetemeko manini manini, lakini sikiliza, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi. Wacha niende hapa chini. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu. Utungu ni nini? Ni uchungu ambao mwanamke hupata wakati wa kujifungua, ndo utungu. Lakini ni mwanzo wa utungu, ina maana mwanamke ameanza kuumwa na dalili ya yeye kwenda hospitali kujifungua sasa inaonekana. Ndiye ameanza kuumwa. Ndio maana huo ndio mwanzo wa utungu. Sasa tuone utungu ni nini. Revelation, kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa ngapi? Na kusomea kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa kwanza. Sasa nianze tu na wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Sikiliza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake ni taji ya nyota 12. Mwanamke ni kanisa, alafu jua, amevikwa jua ni utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa, na amekanyaga juu ya mwezi, ina maana mafundisho yake ya kanisa la mwisho yatatokeza kwenye kanisa la kwanza, Agano Jipya. Ndio maana huwa nahubiri sana Agano Jipya. Mkitazama mahubiri yangu sana, nahubiri kutumia maneno ya kinywa cha Yeshua Mwibrania yenyewe. Maana huo ndo mwezi ambao mwanamke, foundation ya kanisa la mwisho inatoka kwa kanisa la kwanza. Sawa? Alafu naye juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Nyota ina maana ya malaika ama wanadamu. Ndio maana Yeshua wa Nazareti alipozaliwa, mamajusi waliona nyota. Nyota, kuona nyota wakajua kuna mfalme amezaliwa. Na huyo mfalme alikuwa nini? Si alikuwa na nyama hivi, alikuwa tu kama mtu, si alikuwa na mtu kama sisi? Kwa sababu alikuwa na nyama, alikuwa na mdomo, alikuwa na masikio na nini, alikuwa mwanadamu. Sasa nyota ni mwanadamu, na pia nyota kwenye Ufunuo inasema kwamba wale malaika saba ndio nyota saba. Pia nyota ina maana ya malaika ama wanadamu. Sasa inalingana mahali ambapo nyota imetumiwa kwa Biblia, inafaa Roho Mtakatifu aliye ndani yako akupatie tafsiri ya hapo kama ni malaika ama ni wanadamu. Mnaona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Hakuna mambo nyingine ya uokovu mwingine. Hii mwingine ni kucheza cheza tu, afadhali uache.
Uokovu lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Hiyo ndio mimi najua uokovu wa kwenda mbinguni ni huo. Huu mwingine ni uokovu wa mashetani tu kanisani. Naye alikuwa ana mimba. Sikiliza, naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kanisa la mwisho lilikuwa na mimba. Kanisa la mwisho lilikuwa na mimba, linataka kujifungua. Ina maana kanisa linataka kujifungua. Nimekuambia mwanamke ni kanisa la mwisho. Sasa kanisa la mwisho lina mimba na linataka kujifungua hiyo mimba. Na hiyo mimba ina nini ndani yake? Ina mtoto. Huyo mtoto ni nani? Ndio mwana wa Adamu wa mataifa. Kwa sababu le lai glory masi. Nawafunza vizuri. Nataka niende polepole. Huyo mwanamke kanisa la mwisho lina mimba. Yaani kuna mwana ambaye anataka kuzaliwa kwa kanisa la mwisho. Na hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mbona hali ana utungu akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Nayo Mathayo inasema kwamba nayo hayo hayana budi ndio hiyo inasema kwamba hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu. Na hapa mwanamke inasema naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Yaani mwanamke ndo kanisa, ndo nyinyi ambaye mnanisikiliza. Sasa huyo mwana aliyekuwa ndani ndio mwana wa Mungu, Yeshua wa mataifa. Na mwanamke analia anataka kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba. Sasa hiyo ndio Umoja wa Mataifa. Hii kitabu nitakuja kueleza ikiwa peke yake. Tunaona ni kitabu mzuri sana. Sasa utungu ndio hiyo, ndio mwanzo wa utungu. Yaani mkiona hizi matetemeko na nini, sio watu kukurupuka, mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, maona vita, matetemeko. Hiyo ina maana mwana wa Mungu sasa anaingia duniani kuandaa kanisa. Na kuandaa kanisa, niliwaambia nitahubiri muda mfupi sana na kufa. Mimi niko tayari kumfia Mungu. Yaani nashindwa kuelezea maneno. Mimi niko tayari kwa lolote. Iwe ni kukatwa kichwa, niko tayari. Kwa sababu mimi simtumikii Mungu ambaye ni mchezo mchezo. Niko tayari kuifia imani. Lakini sharti nitimilize yale ambayo nimetumwa na Baba niyafanye. Na Baba ni nani? Baba ni mwana wa Adamu. Maana roho ya Baba ndio itakuwa roho yangu katika umilele. Nilikuambia Roho Mtakatifu ndio your spirit is a spiritual realm and your flesh is your current spirit. Mimi niko tayari kwa lolote, sijali chochote. Sitawahi hubiri kitu tofauti. Najua hii injili ikianza kuzagaa mtaona venye serikali zitatoa mapembe kwa sababu zimejua aliye katikati yetu sio wa hapa. Lakini mtaona ishara na miujiza. I told you no one will touch me. Hakuna, ni ile tu hamjanijua vizuri. Hakuna, mimi siogopi serikali yoyote. Nitaogopaje wanadamu ambaye amewekewa kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu? Udongo huu ubishane na mfinyanzi? Haiwezekani. Hicho kitabu nitakuja kukihubiri peke yake. Sasa lakini mwisho ule wenyewe bado. Ili hizi matetemeko na nini, au anadanganya watu sijui amepiga dunia na nini, hiyo ni uongo mkubwa na ujinga wa hali ya juu. Hiyo ni dalili ya Mungu anawaonyesha kwamba anakuja kuhukumu kanisani kwake kwa mafundisho ya kweli na hukumu kweli, kuwatesa wanadamu na kuchukua walio wake na kuwaachia wengine kwenye dhiki kuu. Kwa hiyo jiandae, ukiwa hai, aidha utaenda mbinguni ama utabaki kwa mateso ya milele. Ukiwa hai, nawaambia ukweli, kama mimi nipo hai, jueni unyakuo upo wakati mpo. Si umeniona? Basi kuwa na uhakika utaona unyakuo. Kuwa na uhakika utaona unyakuo ukiwa hai. Mtu asikuambie kwa unabii mwingine ama kwa roho, sijui ajazwe na roho, sijui asema Bwana wa hiyo hakuna. Na kuambia nikimwogopa Baba aliyenipeleka Naishuhudia mbele ya mbingu na nchi ya kwamba unyakuo utatokea ukiwa hai. Wengine mtakuwa kazini, wengine mtakuwa wapi, lakini jua tu kama mimi nahubiri, basi hayo yatatokea. Jua na uhakika nitakufa, nitafufuka, na kukuwa na uhakika ya kwamba Mungu anarudi. Mungu ni nani? Ni mwana wa Mungu anarudi. Kisha yule Mwibrania hatarudi, bali ishara yake itaonekana. Biblia inasema ishara, haijasema kurudi. Biblia inapotumia mwana wa Adam, kuweni makini, kwa sababu there is a place that mwana wa Adam anamaanisha yeye, na kuna mahali anasema huyu wa mataifa. Kwa hiyo kuweni makini, takeni Roho Mtakatifu. Wacha kukimbilia kusoma Biblia ambayo huelewi. Taka Roho Mtakatifu. Utampata aje? Kwa kusoma Biblia. Ukisoma kwa maana ya kutaka kuokoka, sio ya kutaka kujua, ni ya kutaka kuokolewa, kusafishwa akili yako na ufahamu wako na neema ya Mungu juu yako. Kwa Yese bro Marika Ramasi. Na naendelea. Alafu inasema hapo sasa, hizo ni dalili kabla ya unyakuo. Anasema kutakuwa na njaa, matetemeko, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Sasa mwanzo wa utungu. Kumbuka mwanaume samani. Kumbuka mwanamke akiumwa, anaanza kuumwa, anafika katikati ya kuumwa, mwisho wa kuumwa anajifungua. Sawa? Kwa hiyo matetemeko na nini na nini, hiyo ndio sasa hiyo yote matetemeko na nini na nini na nini, hiyo yote ndio mwanzo wa utungu. Dunia itazidi kuharibika, watajaribu, lakini the nature, ndio maana kuna climate change. Climate change watajaribu kufanya fanya nini, lakini mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Alafu hapa chini ikasema wakati hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sasa jiulize, hawa watu wa Yesu nani anawachukia? Kama nabii wa uongo akina Ezekiel wanatumia Yesu, what about you ambaye umeokoka? Nani atakuchukia? Kama watu wenye hawajaokoka wanatumia Yesu, mmechukiwa wapi? Ni jina gani litafanya mchukiwe? Ni Yeshua, sio Yesu. Ndio maana hata mtu ni mlevi lakini anasema jina la Yesu, Yesu anatosha. Hata kuchukia vipi? Ndio hii serikali ndio hii inawaambia nendeni mkasome theology na jina la Yesu. Inawachukia vipi ama inawasaidia kukamilisha ushetani wenu? Lakini mtachukiwa. Anza tu kuabudu Yeshua, hii neema izidi. Utaona watu wa Yesu hawatataka kukuona. Na pia watu wa kawaida watasema hakuna, hawa wanaabudu shetani, hawa ni nini? Lakini ninyi ni lazima maandiko yatimie. Watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sasa mtasema kwa ajili ya jina langu. Kumbuka yule akiongea, nini iliongea ndani yake? Ni Baba. Yaani yeye alikuwa mwili wa Baba kama mimi. Mimi ni mwili wa Baba. Kwa hiyo akiongea mtachukiwa kwa jina langu, maana ni jina la Baba ndio jina la Mwana, kwa sababu Mwana ndio Baba. Ni fumbo tu. Lakini inaonekana ovyo. Yule alionekana mwana wa Yusufu anasema huyu si ni mwana wa Yusufu? Si Yusufu seremala, mamake ni Mariamu. Anatuambiaje kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu katika mwili? Hivyo ndivyo ilivyo. Msidhani Israeli walimkataa Mungu kwa mchezo. Ilikuwa ni science, ni hekima inayopita fahamu zao, mpaka ikabidi wengine wamekataa, pana, hii si Mungu, lakini alikuwa ni Mungu. Ni kama mimi naonekana kawaida, huyu ni kijana tu, tena huyu ni nini huyu? Huyu hawezi, huyu ni muongo. Lakini tupeane muda, tupeane muda, let us give time kwa sisi kujua ukweli kwamba mimi na wewe nani muongo. Tupeane muda, tupeane muda, the time will speak out.
Salala ile isa glorious side. Mtachukiwa kwa sababu ya jina la Mungu. Mtasikianga tu wewe ni wa Yeshua. Wewe lakini sisi tunaenda mbinguni. Nakwambia, ndio maana imenipasa niende mbinguni mbele ya macho ya ulimwengu mzima, ili wanangu mpate kusadiki yote niliyowaambia ni ya kweli. Haleluya, halalai salai. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Na maana taifa lolote tutasema, hii imani ya Yeshua hii hapana mataifa, lakini hakuna mtu mwenye atateseka kama nipo. Nawaambieni kwa sababu ninajua ninachoweza kukifanya. Kwa sababu wakiwashika wanangu watie magerezani, nami nitaamua kuitesa nchi. Naweza nikaamua nikaipiga nchi kwa giza ambalo halina mwanzo wala mwisho. Na nchi ikakuwa giza usiku na mchana mpaka wakatoka. Ndio maana nitachukiwa sana na dunia. Nitachukiwa sana na dunia. Nitatafutwa kuuawa, lakini hakuna mwenye atanishika. Hata wakinipata nitawaua mimi. Haleluya. Maana nina uwezo wa kuita moto, na uwezo wa kuwaua tu kuamuru na wanakufa, na uwezo wa kuamuru nchi ikafumbua kinywa na kuwameza. Nina uwezo wa kuwaua kutumia vitu vingi sana. Nina uwezo hata wa kuambia nanyi, kwa kuwa mmetaka kunidhuru, nanyi hamtaiona nuru tena tangu sasa. Na wanaanguka chini wanakufa. Ndio maana mbona nguvu hizo? Ni kwa sababu ningehubiri tu mwaka moja nimeuawa, kwa sababu wanadamu wampendi Mungu. Lakini asanteni kwenu wachache mnaompenda Mungu. Wanadamu hawampendi Mungu kabisa tu. Lakini hawajui kinachokuja. Nadhania ni kwamba hawajapata neema nzuri. Unajua ubaya wa manabii wa uongo na hii neema ya Yesu na watumishi wa kijinga kijinga hawa. Mtu akikuja ana shida, wao wanaona pesa. Mtu anakuja ana tatizo, wao tena ni waongo. Sasa mtu anakuwa heartbroken. Anasema there is no God. Kama huyu mtumishi niliyedhani ni wa ukweli ni wa uongo, yeye anakuja tu na ujinga wake. Kama unajua huwezi kuhubiri, enda kafanye kazi nyingine. Kuna kazi nyingi duniani. Enda kafanye biashara, ama nenda kafuge, ama nenda kasome ufanye kitu kingine. Kama umejua haujaitwa kuhubiri, toka kwa injili. Na hurumianga makanisa za Makatoliki, Jeshi la Wokovu, hizi ma SDA. SDA walikuwa wanahubiri siku za mwisho ambazo hawazielewi. Lakini SDA maajabu, watu wanadhania hili jina la Yeshua limekuja kutokeza sijui juzi. Mimi nimezaliwa jina la Yeshua likitumika. Na mimi nimekuwa nikiabudu Sabato. Na hata nadhani hiyo siku naipenda tu. Ndio kulingana na Torati siku ya kuabudu ni Jumaa Sabato, lakini Sabato ilivunjwa. Sasa hivi kila siku ni Sabato. Any day is a Sabbath day. Hao ndo wanagwamia SDA, sijui Mungu alifanya nini. Mimi sio wa kwanza kutumia jina la Yeshua. Wazazi wangu walitumia Yeshua tangu kitambo. Mimi nilizaliwa kwa kanisa ambayo wanaomba Yeshua. Yeshua, nakwambia, nilizaliwa kwa kanisa ambalo wanaomba Yeshua na mpaka sasa hivi. Na tena walikuwa wanaabudu Jumamosi. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu huficha kitu. Kwa sababu mimi nilizaliwa nikijua Yeshua. Na nilijua Mungu ni Yeshua, sio Yesu. Kwa hiyo nilikuja kukamilisha unabii huo. Nikisema nilizaliwa, watu watasema, mtumishi tunachanganyikiwa. Who are you? I am the son of the Most High Lord. Who is the Son of God? The Bible tells you. Biblia inakuambia vizuri kwa kitabu cha Yohana 1:1 ya kwamba kulikuweko na neno kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni Mungu wa mbingu ya kwanza, na Baba ni Mungu wa mbingu ya pili. Kutoka hapa, hii ndio mbingu ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Ya tatu ndo roho ya roho, ya pili ni roho, ya pili ndo makao ya kila mwanadamu, ndo Sayuni mpya. Na kuna Mungu wa hiyo Sayuni, ndo mwana wa Mungu. Naye Baba ndo roho ya roho, sasa mfalme wa mbingu ya tatu. Mfalme wa mbingu ya kwanza ni mwana wa Mungu.
Naye mwana wa Mungu ni Mungu, maana yule Baba anakaa hapa, lakini amevaa umbile tofauti. You can see him. When you see me, you see the Father. Ukiniona mimi umemwona Baba aliyezifanya mbingu na nchi, maana yeye hukaa ndani yangu na yeye ndio mimi. Haya mahubiri yanakaa kuchoma mioyo, lakini tupeane muda, tutaona ukweli na uongo. Tupeane muda. Na mataifa yote kwa ajili ya jina langu, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yaani mpaka injili ihubiriwe kwa wote, hasa ndio mwisho utakuja. Na lazima manabii wa uongo watokeze kwanza. Nikisha tokeza tu hivi, neema ya manabii wa uongo imekufa. Ina maana mtu akitaka kuhubiri atumie Yeshua, ama itakuwa tu ni upanga umejulikana, we ni mwongo, we ni wa ukweli. Na baada ya kuhubiri dunia nzima, ndo mwisho utakuja. Ndo Biblia inakuambia mwisho utakuja. Juzi nimefunza kuhusu parapanda. Nadhani hilo ni somo ambalo ni zuri. Unaweza kulifuatilia, litakujenga, litakubariki, litakuongoza. Alafu hapa mahali ambapo Biblia inasema kwamba ndipo mwisho utakuja, lazima injili, lazima ukweli uambiwe watu wote. Ukweli ni mchungu kwa mwenye dhambi. Kwa hiyo ninakutia moyo ya kwamba zidi kuomba na ukuwe mwenye kuomba sana na kusoma Biblia. Soma verse moja uombe. Napenda sana tuingie mbinguni, iko. Kuna mbingu. Kama kuna mtu wa uongo, jua kuna wa ukweli. Nitafurahi sana wakati mtaniambia nimejawa na roho, sio vitu vingine. Sio kukuja kuniuliza, hebu mtumishi tufunze kuhusu Sabato. Sasa what? Mtumishi, watu wanapinga sana kufunika kichwa. Sasa what? Mimi nakuhubiria uende upingane ama wewe uokoke. Okoka, enda kamhubirie mwenzako basi. Na tena jambo ambalo nitawasaidieni, injili hawahubiringi tu hivi hivi hivi. Ukiona mtu ambaye ako interested, ako na tamanio la kujua ulivyookoka na uzuri wa uokovu wako, muhubirie na umwambie chagua mwenyewe. Usimuhubirie mtu ambaye hana nia ya kuokoka. Don't testify to them. Watakuvunja moyo, wataharibu imani yako. They will watachafua your spirit, your Holy Spirit atachafuliwa na maneno yao ya kishetani. Maandiko anasema, njooni kwangu ninyi mlio na kiu, nitawapa maji ya uzima. Ina maana aliye na kiu peke yake ya kujua ukweli na kuokoka, huyo ndiye ambaye unapaswa kumuhubiria. Aliye na kiu ya kutaka kuhubiriwa na kuokoka. Asiye na kiu, don't preach to them, keep quiet. It is not every person that you see you must evangelize. Hapana. Usihubirie kila mtu. Mimi sihubiriangi mtu. Hakuna rahisi. Hata nione tu akitenda dhambi ama nione akianza kunishuhudia, Yesu anatenda, simwambii kwamba kuna Yeshua, simwambii chochote, naangalia moyo wake. Nikiona ana kiu nitampa neno, na nikiona hana kiu nitamwacha. Tena tunainjilisha kwa hekima. Hautakwenda una zombie, Yesu ni shetani nini. If you are interested in my faith, I can teach you. If you are not interested, leave me alone. Hivyo ndo ilivyo. Kama hayuko interested, ishi na yeye hata akuwe tu jirani hapa tu anasikia ukiomba. Ishi na yeye miaka mingi, haujawahi mhubiria, hata unyakuo utokea haujawahi mwambia chochote. Ndio maana kwa hii channel mtu hakuji rahisi. Mtu akikuja najua huyu Mungu ametia muhuri.
Hii ni mali ya Yerusalemu mpya, New Jerusalem direct. Yaani ni kama umepewa ticket. Ndio maana wengi wanakuja kupingapinga hawa, nawahurumia sana. Naona ni wana wa shetani, nyoka wa zamani, ibilisi kabisa. Sela lai gror maria katiriside. Kwa hiyo samani yese glory masi ladra saila isa. Baba ananiambia nisimamie hapa, nisipite hapa. Yale nimefunza yametosha. Lakini jua tu kwamba usikuwe unainjilisha kwepesi. Lazima kwanza mtu akuwe interested, akuwe na hiyo kiu na umpe maji, atakunywa. Lakini Biblia inasema msitupe chakula kitakatifu mbele ya mbwa, wasije wakageuka na kuwararua. Na msitupe, yani mbele ya nguruwe na nini, yani msiwape mbwa chakula cha watoto. Msitupe chakula. Nguruwe ni mtu ambaye ana backslide, anafanya nini? Yani usikuwe mwepesi wa kuhubiria mtu. Keep quiet, save your soul alone. Let me fight this battle. You can't fight you. Save your soul alone. And anyone, tena akiwa interested, ask the Holy Spirit first. Can I preach to this person? When the answer comes no, don't preach to him. Hebu mwambie Mungu akutoshe. Ama mwambie tu muombe huyo Mungu unayemjua sana na usome Biblia sana. Ni hivyo tu. Msijiumize mioyo yenu na kuhuzunika kwa sababu ya watu ambao ni mbwa, mbwa mwitu watawararua. Akasema na watuma katikati ya mbwa mwitu, iweni wenye hekima. Hata kazini, don't share this gospel with anyone unless the Lord has brought him to you or her. Hata mkiwa kwenye kazi, usikuwe mwepesi wa kuhubiri. Siku yenye atakuwa na kiu, tena mwambie tu, omba sana, ukeshe sana, ujawe, omba sana, usome Biblia, jawa na Roho Mtakatifu. Ukiona anakuja kukuuliza uliza maswali, sasa akiwa interested ndani, kuwa na hekima. Mwambie sasa, ukitaka kusaidika venye mimi nasaidika, anza, si unajua Mungu yupo. Anza kuomba huyo Mungu wako kwa nguvu nyingi na kwa kusoma Biblia sana, atajitokeza kwako. Akishapata matunda, hata akimuomba huyo Mungu ataanza kumuonyesha dalili. Huyo ndo Mungu ambaye namwabudu. Mungu wa kila mtu ndo Mungu ambaye namwabudu, lakini mimi najua siri. Mimi nawahubirieni siri kubwa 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 zenye ambazo wanadamu hawazijui, maana mimi ndimi huyo anayeombwa, lakini kwa namna tofauti, kwa kujizuia kwenye mwili wa damu na nyama, najizuia na kuwa mwanadamu kabisa, na hata na kuwa chini kuliko wanadamu, mwenye kudharaulika, mwenye namna zote. Ni kwa sababu ili niwakomboe wanadamu lazima niwe mwenye kulaaniwa, ili ninyi niwe kama mwenye nimelaaniwa. Lazima niuvue utukufu wote, nibaki tu kamtu kaujinga sana, lakini kitu kilichobaki ni hekima na nguvu za Baba. Basi baadaye nitavaa utukufu wangu na mtanishuhudia. Lakini usikuwe mwepesi wa kuinjilisha. Hata kazini, keep quiet, be holy. Mtu akikuja na injili sijui what what, ongea na yeye, lakini touch the things. Mwambie tu, I want you to be praying what the Lord has done to me. Unamwambia jambo ambalo Mungu amenitendea ni kwa sababu naomba sana, nasoma Biblia. Si uko na Biblia na si unajua Mungu wako, muombe sana. Akiomba sana ataona tofauti. Lakini msitupe chakula chenyu. Nataka ili kundi liingie mbinguni. Sina nia ya kitu chochote. Ukikosa kuingia mbinguni hujajikosea, umenikosea sana. Niko kama mwenye nimelima mahindi lakini hayatoi mazao. Huu tambi. Itakuwa ni kama tu yani ni ubaya sana. Ni vibaya sana. Asanteni sana, jaeni na hiyo hekima. Yafuate maneno ambayo nimewaambia, mtaokoka. Mwisho umefika. Katika jina la Yeshua.
Baba, napata kuwabariki hawa wote ulionipa, ili mimi niwatawale kama wewe unavyotawala malaika na maserafi. Maserafi na malaika wanakuzunguka, na hawa umenipa wanizunguke, na wawe ndugu zangu, na wawe nawe uwe baba kwetu. Nami naweka mihuri kwenye paji za nyuso zao, wapate kurithi ufalme wa mbinguni kama mimi ninavyourithi. Wapate kuingia na mimi Sayuni, wasije wakaingia kwenye ziwa la moto wa Jehanamu, bali waingie pamoja nami katika Sayuni takatifu. Uwafungue akili na ufahamu, wapate kukujua wewe na wapate kunijua mimi Kristo uliyenipeleka niwakomboe na nimwage damu yangu kwa ajili yao, wapate kukombolewa na kusamehewa. Baba, wakakae ndani yangu kama mimi nikaavyo ndani yako, wakapate amani na rehema kama mimi nilivyopata ndani yako. Na katika jina la Yeshua aliye Mungu na mkombozi wa ulimwengu. Amen. Asante. Thank you very much.